Kwa hivyo asili ya Kiswahili au wenyewe wenye Kiswahili ni Mabajuni, kwa sababu ilitoka pale Shungwaya kwa Mabajuni.
Na katika kutaja hapa antaja kuhusu Waislamu tena wafuasi wa madhhabu ya Shafii, na ushahidi huko kwenye kitabu chake mwenyewe Ibn Battuta Travels in Africa. Sasa kila mtu ana kiwango alichojaliwa kujua. Ibn Battuta yule amfika Pemba, amfika Zanzibar, na kote huku ndio ahlu sahil, ufuo wote umwambao wa pwani. Na watu wengi hawataki kukubali, na hata anapouzungumza Ubajuni, Ubajuni una na Avutila, kuna Banufamau. Ukisema Baijun, nafikiri Ustadh Badawi aelewa yeye kwa lugha, wamaanisha we ni mtu wa kuja, nanifahamu. Lakini wenyewe ni Watikuu. Watikuu ndio waliokuwa Shungwaya, na Shungwaya alivyoeleza yeye iko baina ya mto Juba na mto Tana, ikitanganyikiwa na visiwa vya Lamu, ndio Shungwaya na mepu iko. Pili, mimi na namna naangalia kitu, mimi napenda kufocus. Nikilenga pale, hata ukipita hapa mimi sikushughulikii, mimi nitalenga pale, nitakafika pale. Ni mlengo natukua kwa simba. Simba akilenga swara yule, hata swara mwingine akipita hapa amruki mpaka amfikie yule. Kwa hivyo na mimi napenda nifahamike hivyo.
Mimi ningependa kutumia fursa hii Istanbul wa Abdullahi Nasir. Swala langu ni hawa Waswahili, sababu tunasikia wazee fulani wanasema kizazi cha Waswahili kimetokana na Wadigo na Waarabu, wengine wakwambia kizazi cha Waswahili kimetokana na Waarabu na Bajuni waliokuta hapa ama Mijikenda. Weza kutufafanulia hapa hiki kizazi cha Waswahili hasa, manake kimetiwa kwenye siasa sasa, kwa swala kama hilo? Asante.
Same Swali same pass.
Ni bora.
Haitawezekana mimi nende mahali kisha niondoke hivi hivyo, haiwezekani. Basi tuambie Mswahili ni nani? Mswahili,
Hebu kaa. Hebu chukua kidogo.
Mswahili ni nani?
Swahili ni aliyekweko Ibn Battuta alipokuja. Kama ukuweko Ibn Battuta alipokuja, wewe si Mswahili. Jawabu yangu fupi.
Je, Swahili ni lugha ama ni kabila?
Swahili ni jamii ambayo ilikuwa yaishi kwenye eneo la ufuo wa mwambao wa pwani.
Kiswahili ni lugha
Ndio Waswahili, ahlu sawahil.
Basi Uswahili ni sehemu, si lugha.
Asahilia.
Lugha wana ndimi tofauti. Lugha ni Kingozi, Kitikuu kiko kule, Kimvita kiko huku, Kimrima kiko mbele, Kitumbatu kiko Unguja, Kinzwani kiko Komoro, Chimini kiko Barawa. Hizi ni ndimi tofauti za watu, jamii ambayo yaishi kwenye ufuo. Ndio nikakwambia kwamba alipokuja Ibn Battuta ndio akwenda kuuliza mfalme wake, akimuuliza nani hawa watu wanaosema wastaarabu wana misikiti, ndio yeye akataja hiyo kwa hawa ni watu waishi kwenye ufuo wa pwani, ahlu sahil, wengine wasema ahlu sawahil, sawa. Lakini ni watu ambao na wao wenyewe wajitambua kwa miji waliokuwa wakiishi, ndio ikawa wajiita wa miji.
Kumaanisha haya makabila mengine yote kama Wagiriama, maanake wao pia wako pwani, wako kwenye bahari pia.
Unasikia Ustadh Badawi nikisema kwamba alipokuja Ibn Battuta waliokuwako, alikuja lini? 1331. Ulikuwako? Kama ulikuwa huko humo kwenye grupu hiyo. Alafu wale waliokuja baadaye, kila mtu ana jamii yake, ambapo si makosa, sawa. Lakini jamii ambayo yaweza kutambulika kama Waswahili ni waliokuweko alipokuja Muhammad bin Abdullah maarufu Ibn Battuta 1331. Sasa ambaye alikuwako wakati huo ainua mkono asema mimi nilikuwako. Ambaye alikuwa hayuko ajue kwamba yeye hayumo.
Nakuulizaje Profesa? Msumbiji. Msumbiji pia wao ni part ya Waswahili community.
Wako Waswahili kule, lakini Waswahili kwa sababu ni watu walikuwa ulimwengu wa kwanza, kwa hivyo wanatembea kote mpaka India wako wa miji.
Wahindi wako India, Waswahili wako India.
Wako vitwa pia viko mpaka leo havijarudishwa.
Mimi nilisikia juzi, niliambiwa kama kule India kuna mtaa wa Waswahili.
Shida kubwa ni hiyo, shida kubwa ni hiyo, kwa kuwa Kwanza mna uvivu wa kutafiti, halafu kusoma pia mwavivu. Hata nikakuletea kitu peji 20 utanipigia simu niulize staibu kwa mukhtasar tu kuhusu nini, wewe hutaki kusoma.
Swali mimi. Swali langu ni kwamba Shungwaya iko Bajuni. Shungwaya ni baina ya Kismayu na Kiwayu. Wakati huo Kismayu na Kiwayu zote ilikuwa ni Bajuni land, ilikuwa ni maeneo ya Ubajunini. Ibni Batuta alipokuja, alikuja kule Shungwaya, ni maeneo ya Mabajuni, ni Bajunini. Sasa automatic ile lugha ya Kiswahili hakujua wale walioko pale ni kina nani. Yeye aliona ni watu walioko ufuoni, lakini ndio wale Mabajuni. Kwa hivyo asili ya Kiswahili au wenyewe wenye Kiswahili ni Mabajuni, kwa sababu ilitoka pale Shungwaya kwa Mabajuni. Kama kuna jibu naweza pewa.
Sasa ilikuwa ni swali ama ni historia?
Ni swali kwa sababu wengine wakataa.
Kwa hakika Profesa Mote yeye asema kwa kiwango ambacho yeye anaelewa, lakini Ibn Batuta yule yule alikuja mpaka hapa Mombasa, na katika kutaja hapa antaja kuhusu Waislamu tena wafuasi wa madhhabu ya Shafii, na ushahidi huko kwenye kitabu chake mwenyewe Ibn Batuta Travels in Africa. Sasa kila mtu ana kiwango alichojaliwa kujua. Ibn Batuta yule amfika Pemba, amfika Zanzibar, na kote huku ndio ahlu sahil, ufuo wote umwambao wa pwani, na watu wengi hawataki kukubali. Na hata anapouzungumza Ubajuni, Ubajuni una na Avutila, kuna Banu Famau. Ukisema Baijun, nafikiri Ustadh Badawi aelewa yeye kwa lugha, wamaanisha we ni mtu wa kuja, nanifahamu. Lakini wenyewe ni Watikuu. Watikuu ndio waliokuwa Shungwaya, na Shungwaya alivyoeleza yeye iko baina ya mto Juba na mto Tana, ikitanganyikiwa na visiwa vya Lamu, ndio Shungwaya, na mepu iko, nafahamu. Lakini ndio mara nyingi unaona hata mtu kwa mfano akitoa changamoto ya mambo yale, mara nyingi ukisema yataka ujue kwamba kila mtu ana kiwango chake anachoelewa kitu, na kila mtu karne hii ya 21, nasisitiza sana mara nyingi kwamba ukisema kitu uwe na ushahidi, utoe ushahidi wa yale unaosema, lakini haimaanishi kwamba yule mwenzio mwingine anayejua kiwango anachojua yeye ankosa. Aa, wewe una kiwango ujuacho wewe na mwenzio ajua vile vile kiwango chake.
Min alilmi illa qalila.
Naona na kila mtu ana kiwango chake. Ukitaka kuzungumza naye ujue kwamba ni kiwango hichi. Ndio mara nyingi unaona hata mtu akikashifu, akipinga, mi si mwepesi wa kujibu. Pili, mi na namna naangalia kitu, mi napenda kufocus. Nikilenga pale, hata ukipita hapa mi sikushughulikii, mi nitalenga pale, nitakafika pale. Ni mlengo natukua kwa simba. Simba akilenga swara yule, hata swara mwingine akipita hapa amruki mpaka amfikie yule. Kwa hivyo nami napenda nifahamike hivyo.
Mimi ningependa kutumia fursa hii.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.